Sasa Upendo, unafikiri ni kitu gani kitakachofuata? Maana mume wako ametukuta katika hali ya sintofahamu, hali ambayo mwanaume yoyote ambaye ameoa akimkuta mwanamke wake ameshikwa mkono kama vile hawezi kusamehe tu kirahisi rahisi. Lazima ukifika nyumbani anaweza akafanya chochote. Sasa tunafanyaje?
Laban, yaani wewe mtoto wa kiume unachanganyikiwa hivyo, mimi mtoto wa kike nifanyeje?
Lazima niongee. Sasa nikikaa kimya ni nini kitakachofuata sasa? Lazima tutafute alternative.
Nyamaza basi. Yaani mtu unaongea unaongea unaongea, yaani unaongea wewe tu.
Lazima niongee, Upendo.
Na ukiongea ni kinafuata nini?
Inabidi tutafute alternative ya kufanya ili tutatue hiki kitu kinachoendelea. Sihitaji uweze kufokewa wala kibaya kiweze kukukuta nyumbani kwako. Ukiangalia alivyotukuta ni kweli mwanaume yoyote hawezi kuvumilia. Yaani huu ni upuuzi, mimi mwenyewe nashangaa nimeweza vipi kujiachilia tu kwa mwanamke kama wewe, najua ni mwanamke wa mtu.
Nyamaza basi. Hebu nyumbani.
Mpenzi wangu, yule mwanamke uliyemwona ndo mke wangu, na yule mwana
Namfahamu.
Kivipi yani unamfahamu?
Nimeshakwambia wewe elewa, namfahamu. Na swali lilokuwepo hapa ni kuhusu mimi na wewe, kuhusu chumba. Sio, unanielewa? Hiyo habari ya mwanamke na mwanaume yule mke wako mimi hainihusu. Sababu nimeshatembea kutwa nzima, isitoshe na hii hali yangu. Nimechoka.
Unajua mpenzi wangu, maisha yako hivi. Wenye vyumba wanahitaji wapangaji na wapangaji tunahitaji vyumba. Na huo ndo ukawa mwanzo wa dalali. Usione mimi niko kimya na wasichana madalali. Si umenielewa? Hebu jaribu kuwa na subira basi.
Sawa, naelewa. Tokea asubuhi hadi saa hizi. Kweli, tuna kazi ya kuzua tuna ya mabegi kama waenda azimu. Isitoshe mimi na hali yangu sipaswi kuzurura ovyo. Hebu kuwa na huruma na mimi basi. Sawa, tena huruma na mimi una basi, hurumia hata kwa kiumbe chako basi. Hivi mimi nimechoka eh? Na ukifanya masaa hapa nikitoka hapa naenda kuitoa na mimba yenyewe. Ikiwezekana nitakunywa hata na sumu na mwenyewe nife. Maana nishachoka. Nani nazunguka nazunguka naumiza kichwa afu mtoto ni wa kwako kweli lakini. Ah.
Mpenzi wangu, sasa sumu wapi nakujaje sasa? Eh? Yaani wewe utoe mimba si ufanyaje? Hebu jaribu kuwa na subira basi. Mimi na wasichana madalali, mambo yakishakaa sawa, chumba tutapata, mambo mengine yataendelea mpenzi wangu. Eh? Sasa leo hii unaniambia si utoe mimba, si ufanyaje? Mbona mimi mwenyewe unanipa hofu sasa?
Lakini angalia muda ndio huo unaenda, jua linazama. Aya, ikifika usiku.
Dalali. Vipi umeshapata chumba? Ah, basi poa. Vipi huko wapi? Ah, mtaa chini pale. Ah, basi poa, chapu nakuja. Sasa unaona mpenzi wangu, yani tunapigishana kelele, chumba kishapatikana.
Mimi nimechoka bwana, wewe tokea asubuhi na hali yangu, si unatakiwa unanao huruma.
Mimi naona cha muhimu tuwahi. Unajua vyumba vyenyewe vya shida, tusije tukawaiwa tena.
Sawa.
Twende basi.
Karibu sana shemeji yangu. Hapa ndo nyumbani kwetu, mimi na mume wangu. Na hii nyumba aliniachia marehemu mama yangu, kwa hiyo ni ya urithi. Ndio maana nikakwambia nikiongea na mume wangu hatakuwa na shida sana. Kwa kuwa free.
Asante sana shemeji, lakini pia nitangulize kukupa pole kwa kumpoteza mama.
Asante, usijali.
Kingine ninashukuru kwa moyo wako wa upendo kama jina lako. Kwa kweli una upendo wa dhati sana. Lakini pia ninaweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa asilimia kubwa kwa kuwakutanisha wewe na mke wangu na mkajenga urafiki. Nafikiri isingekuwa hivyo mpaka dakika hii mimi nisingepata msaada kutoka kwako. Kwa ni jambo ambalo najivunia sana nyinyi kujenga urafiki.
Usijali shemeji, kwa sababu Tatiana ni alikuwa rafiki yangu kipenzi sana. Kwa hiyo nisipokusaidia wewe atajisikia vibaya huko alipo. Lakini pia shemeji, yule binti tuliyokutana naye pale njiani na mume wangu, mbona ulimwangalia ni kama mnafahamiana?
Nisikilize wewe mbwa. Tena msikize kwa umakini. Sasa hivi nishapata mwanamume wa kunioa. Sio mwanamume mwenye hela zake na mwenye wadhifa wake. Sio wewe kapuku mnuka shida. Familia yako ina shida, wewe mwenyewe una shida. Na mimi tena nilete shida langu kwenye familia yako.
Lakini Bunga,
Wewe kupa wewe, Bunga namjua sana. Tafuta tu mwanamke mwingine babangu cha kukusaidia. Ila hapa kwangu mwanzo mwisho leo. Tunataka tu usikuone. Tena usikanyage. Nikiona hiyo sura yako hapa, familia yako itanilaumu. Sini nilitongozwa usiku mimi na wewe. Yaani mpaka najuta kwanza kutembea na mwanamke kama wewe. Muone sura yake ilivyompalama. Yaani kachoka hadi sura. Siniangalie mimi chefu.
Lakini Bunga mimi nakupenda eti.
We, kampeni mamako chefu.
Na siku zote umaskini hujawahi kumwacha mtu salama. Aliniacha kwa sababu sikuwa na chochote, japo nilimpenda kuliko chochote. Mimi Tatiana nilimuoa tu kwa sababu ya kuumiza huyu mwanamke mwingine, maana nilikuwa nampenda kuliko chochote, nikahisi labda nikifanya hivyo hataumia hata yeye, maumivu nisiyapate peke yangu. Lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda, mimi nilijikuta nazama katika mapenzi ya Tatiana mpaka tukafikia kupanga kuja huku mjini. Kilichonishangaza ni kumuona Bunga naye tayari yupo mjini, angalikuwa tulimwacha kijijini.
Pole sana shemeji yangu, na mapenzi ndo jinsi yalivyo. Yaani hizo ni changamoto za mapenzi tu. Shemeji, ukiachana na kazi za ndani, ukiachana na kazi zako ngumu ngumu, una kipi tena cha kufanya? Una kipaji gani tena?
Mimi ni mwandishi wa hadithi.
Wow. Ni mwandishi kumbe? Na mimi pia ni mwandishi lakini ndo najifunza funza tu. Kuna hadithi nimeandika andika tu hapo ndani, nitakuonesha uzione, labda mwenzangu umenizidi unikosoe kosoe. Ndio sijui bado ndo najifunza.
Usiseme hivyo shemeji, kwa maana kila anayethubutu hujua anaweza. Mimi nina imani kwamba sitotumika kama kukukosoa tu, bali hata mimi kuna vitu nitajifunza kutoka kwako, kwa maana kila mtu Mwenyezi Mungu kampa talanta kivyake. Sijui unanielewa shemeji?
Sawa, nimekuelewa shemeji. Na nirudi tena kusema karibu sana, kuwa huru. Chochote utakachokitaka utaniambia tu shemeji.
Sawa, nashukuru sana kusikia hivyo.
Hii niliandika kama tamthilia, lakini sasa nilipoipeleka media wakaikataa, wakaniambia na makosa makosa mengi sana. Kwa hiyo sasa hivi nilichoamua ni kuipeleka, yani nimeamua sasa hivi niichapishe kama kitabu au nipeleke kwenye magazeti.
Okay, hilo ni jambo jema. Ya, unajua unapokuwa na uwezo wa kufanya kitu kama hivyo kuchapisha, ni vyema ukachapisha wewe mwenyewe. Unampa hela kiasi fulani yule chapa, anakuchapia vizuri na kukutengenezea cover ambalo linaendana na hadithi yako. Lakini kwa makosa ambayo yapo humu, mimi nachoona ambacho bado hakijakaa sawa kwa upande wako ni uelezeaji. Unajua jinsi unavyoielezea story lazima iwe na maneno ambayo yanamvutia, labda pindi itakapokuwa inasomwa, anaisoma na mtu ambaye anaisikiliza. Umeelewa eh? Ya, ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo umekosea humu, sio vingi. Kwa marekebisho tutafanya.
Kwa hiyo kisa umepewa nyumba na pesa na mama yako, mbona uniendeshe na mimi kimapenzi? Eh? Hivyo mwanamke uko vipi? Yaani unashindwa kuthamini hata upendo wangu hata kidogo. So far umeona haitoshi, umemvalisha hadi nguo zangu mimi mwanaume wako.
Lakini mume wangu Alex, ungekaa kwanza chini hata kidogo tuongee, kwa sababu mimi ya maamuzi niliyofanya nimeamua kwanza kumsaidia yule, ni shemeji yangu na wewe unajua, alafu kwake kafukuzwa. Kwa mimi nimeona tu huruma, nimwambie aje kwanza hapa, alafu mimi baadaye mimi naye tukae tuongee, lakini mbona unakuwa unafoka bila.
Hebu sikiliza kwa makini, mimi sio mtoto mdogo, sawa? Mimi sio mtoto mdogo hata kidogo. Nimeona kwa macho yangu mawili. Ile mikao ile sio ya kusema nyewe marafiki ile. Eh? Hebu sikiliza nikwambie. Mikao mliokaa yule sio rafiki yako, yule kabisa anaonekana ni bwana wako. Na ndio maana nilivyoingia mkashtuka. Kwa nini mshtuke? Yule ni bwana wako.
Lakini mume wangu mbona unakuwa sio muelewa wewe? Yule mama mwenye nyumba yake kamfungia pale chumba chake alichokuwa anaishi, kafungiwa, hana nguo, hana hata sehemu ya kwenda kujistiri. Kwa mimi nimemwonea tu huruma, nimwambia aje hapa ndani, ndio maana nikampa ile nguo yake, lakini sio bwana wangu yule.
Wewe, mimi sio mtoto mdogo, sawa? Sasa sikia, mimi sina maneno mengi, amua moja. Atoke huyo mbwa wako hapo sebleni au mimi nitoke. Wewe unataka kuenjoy, chagua moja.
Mume wangu
Amua nilichokwambia.
Alex.
Nimeondoka nyumbani kwako kwa sababu sikutaka kuendelea kuona nafarakanisha ndoa yenu. Na moja ya kitu ambacho sikipendi ni kuona nahesabika katika watu ambao wamesababisha ndoa za watu kuangamia.
Labani, nikuulize kitu. Hivi ni nani aliyekuleta pale nyumbani? Na kwa nini umeamua kuondoka bila taarifa pale kwangu, na ingali mimi nimekuleta pale nyumbani? Mimi ndo nimekuleta pale kwangu, na kwa nini unatoka kwangu bila ridhaa yangu? Na aliyekuleta pale ndani sio mume wangu, ni mimi niliyekuleta. Basi sawa, umeamua kutoka, ungetoa taarifa.
Lakini unajua mimi ni mwanaume, sihitaji kuona mwanaume mwenzangu anaumia alafu maumivu niyasababishe mimi. Ndio maana nimeondoka nyumbani kwako bila kuaga. Kwa mimi naomba uniruhusu tu niende mtaani nikatafute kazi, na mimi nitapata tu na maisha mengine yataendelea.
Alafu Labani, wewe ni mwanaume gani unakata tamaa mapema kiasi hicho? Wewe si una ndoto ya kuja kuwa mwandishi mkubwa? Mwenye ndoto akati tamaa kiasi hicho? Yaani kwanza kuna mtu amekutamkia pale nyumbani utoke? Au kuna mtu anakuja amekwambia toka? Unakuwaje Labani? Eh?
Of course hakuna alonitamkia mimi niondoke, lakini unajua mimi ni mwanaume, sihitaji kuona mwanaume mwenzangu anaumia kupitia mimi, yaani mimi niwe sababu ya mwanaume aumie.
Dhamira yako na wewe inaamini kwamba unatembea na mimi? Kama na mimi unatembea na mimi niambie. Kwa sababu sijaona bado kitu ambacho kilichokufanya mpaka ukatoka pale, sijakiona mpaka sasa hivi. Na yeye sio aliyekuleta pale, niliyekuleta pale ni mimi, na ile nyumba ni ya kwangu. Kwa kipi kilichokuondoa sio pale kikubwa?
Naomba tu nipe nafasi niende kutafuta maisha. Tafadhali.
Sasa nisikilize. Pale kwangu hautoki mpaka nihakikishe unaweza kujitegemea wewe kama wewe. Yaani unaweza kujihudumia kwa kila kitu. Ndio utatoka pale kwangu. La sivyo kwangu sasa hivi hautoki kwa kweli. Kwa sababu hata ukitoka sasa hivi hauna cha kwenda kuanzia huko mtaani. Hapo ulipo hujui unaenda kulala wapi, hujui unakula nini, hujui unavaa nini, unatoka unaenda wapi sasa hivi? Unaenda kufanya nini mtaani? Niambie unachoenda kufanya mtaani. Ona mbakili jirani. Labda nitende.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo daktari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi unyonge mwili unyong'onye.
Maure, ili unajua sasa hivi ni Alex asikii kabisa. Amekuja amemuona Labani amekaa pale. Basi amchangamkie, alafu anajua kabisa wewe katoka kufiwa na mke wake, ana siku nyingi. Anaanza kumpaukia maneno, sijui kwamba ananiambia sijui natembea na huyo mwanaume, sijui mtu wangu, sijui na yeye anaongea maneno ambayo hayajirudiwi, ambayo ni hayaeleweki, yana kichwa la miguu. Najaribu kumwambia huyo sio mtu wangu, lakini ni mtu ambaye haelewi, haelewi, haelewi. Yaani hataki kabisa kusikia. Yaani unajaribu kumwelekeza hataki kuelewa.
Mbona hatari hivi? Unaelewa unachokisema kweli? Alex ni mwanamume wako. Ni mwanamume yupi ambaye anaweza akakuruhusu ukaishi na mwanamume mwingine ndani kwake? Unajua chanzo ni nini mpaka labda amekuja kwako? Na kwa nini mke wake alifariki? Mambo mengine nataka unajiongeza shogangu, utaharibu ndoa yako. Hamna kitu kibaya kama mwanamke umeolewa afu narudi kwenu. Utatutia aibu na kuomba. Mwache labda naenda na kuenda. Afu na wewe pia ulinde ndoa yako. Usikubali hata siku moja kumkaribisha shetani kwenye ndoa yako. Achana Laban, mwache aende anakoenda. Linda heshima yako. Ndoa ni heshima mama. Utapoteza kila kitu.
Maure, una akili kweli au ushindi wako ubongo upo sawa?
Ningekuwa sina akili ungenifuata ili nikupe ushauri.
Yaani namkaribisha mtu nyumbani kwangu, namsaidia Labani ametoka kufiwa na mke wake. Alafu unaniambia namkaribisha shetani nyumbani. Kwa hiyo Labani ni shetani. Ah ah. Si ndio Labani ni shetani?
Unanishangaza sana Pendo. Mwache Laban aenda anakoenda. Utaharibu ndoa yako. Na mwanamke mwenye busara hutunza ndoa yake, lakini ambaye hana akili huharibu ndoa yake kwa mikono yake miwili. Jiangalie.
Mauri, nikajua ni mwanamke unayejielewa. Kumbe nayo ndio kwa ubongo upo sawa.
We Pendo, Pendo! Ah! Sasa alikuja kufuata nini kwangu kama ushauri hataki? Eh. Shauri zake ni maisha yake.
Yaani kakangu hapo umepigwa. Yaani umepigwa kabisa mchana kweupe. Yaani haiwezekani amlete mwanaume mwingine pale nyumbani, alafu sasa kwa dharau alionayo anampa nguo zako eti avae. Hiyo si bonge la dharau kaka hiyo? Alafu wewe unalifumbia macho tu sijui. Yaani wewe kakaangu wewe, yaani hata sielewi. Funguka basi kakaangu, umekuwa ni mtu gani? Mapenzi gani hayo? Eh? Hata ndo kupenda kakaangu umezidi. Hata kama upo kwa watu inatakiwa na ujiongoze, ni mtoto wa kiume. Sijui unanielewa? Wewe ni mtoto wa kiume na ule pale ni mwanamke wako. Sasa wewe endelea kuvumilia huo ujinga huo, uone kitakachokutokea. Yaani mwishoni utakuja kutimuliwa pale mchana kweupe. Alafu ukija kwangu sasa babangu, nakutimua urudi huko huko. Kama unavyonijua dada yako sinaga shombovu. Yaani ukija hapa kwangu nakutimua, nenda kwa mama yako, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Yaani wewe hapo cha kufanya, kinachotakiwa ufanye, rudi kule kwa yule mwanamke wako. Ukamtimua yule mwanaume. Na alafu ukija kuangalia, yaani wewe mle ndani unaishi kama Mario tu. Yaani una msimamo kama mwanaume inavyotakiwa ndani. Yaani wewe kaka wewe utakuja kulia kilio cha mbwa koko wewe. Wewe. Hey. Yaani mpaka nakuonea huruma, yaani ulivyo kama Mario tu pale. Hata kama ndio ukweli, simama kama mwanaume. Eh? Ukisimama kama mwanaume ndani mpaka mwanamke wako anakuheshimu, hajalishi upo nyumbani kwao. Sasa umekaa kaa tu kama mwanamke. Ovyo.
Nisipokusikia homa yanzidia, nawe ndo dakitari, kwani umenipa nini? Muda wote mwenzako na kufikiria, ukiwaga mbali baridi, unyonge, mwili wanyong'onyea, na kwa navyokupenda wewe, nitakutunza kamboni ya jicho langu. Una chakula cha macho niko naponopoza mtima, ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa wewe. Ukitaka na moyo nakupa, akili nakupa, uhai wangu nakupa, nakupa